Tension. Una tension kwa maana kwamba kila mmoja anahitaji kuona mechi ya Azam na Simba Sports Club kwamba nini kitafanyika, nini kitaonekana uwanjani, nani atashinda, nani yuko vizuri zaidi ya mwingine. Ni timu ambazo zina historia tangu ligi imeanza hatujakutana. Kwa hiyo utaona tuko raundi ya pili, lakini tunacheza mchezo wa raundi ya kwanza. Kwa hiyo ni ratiba tu ya ligi jinsi gani msimu huu imekuwa hivyo, lakini ndani ya mechi hizo mbili zitacheza ndani ya raundi ya pili. Maana tutacheza nao Simba raundi ya kwanza tunamaliza, lakini tutacheza nao tena raundi ya pili. Kwa hiyo ukiangalia kipointi sisi tupo juu, Simba wapo chini, lakini Simba wapo chini baada ya wao wenyewe kutocheza baadhi ya mechi kutokana na mashindano yao ya kimataifa kama wanavyodai wenyewe, lakini tunakwenda uwanjani kwenda kupambana. Sisi Azam Football Club mchezo huu ndio wenyeji, tuliomba tutumie uwanja wa Taifa mkubwa kwa maana ya mchezo uweze kujicheza, kwa maana wachezaji wapate nafasi ya kujicheza. Uwanja wetu sisi ni mdogo, anakuja pale mtu anapaki basi, anamaliza dakika 90, anaondoka na pointi moja, anaondoka. Ukipoteza ile pointi moja, pointi zile mbili umezipoteza kwa kwenda sare, ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo tunaamini wachezaji wetu wana uwezo, tunaweza tukatumia wings zetu, tunaweza tukatumia midfield wetu, tuna opportunity zote za kuweza kutumia. Tuna kikosi kizuri of course kama unafahamu, na Simba wenyewe wana tension kubwa na mechi hii, kwa maana wao sasa hivi vile vile hawataki kupoteza mechi yoyote ambayo iko mbele yao, kwa jinsi gani wanavyoongea wenyewe kila siku. Lakini sisi tunafahamu kwamba tunaamini benchi la ufundi, tunaamini wachezaji wetu kwamba mchezo huu watacheza, na tuna imani vile vile kwamba tunaweza kushinda kutokana na kikosi ambacho tuko nacho. Lakini mchezo wa kesho ni kwamba viingilio vitakuwa VIP A na B 15,000, lakini vitu vya orange kwa maana ya C ni 10,000 na kule mzunguko tumeweka 5,000. Hii ni kwamba kila mtu aweze kuafford na kuweza kuja uwanjani kushuhudia mchezo huu ambao una mashiko makubwa na kila mtu ana hamu kubwa ya kuweza kuona nini ambacho kinafanyika. Lakini mgeni rasmi tumeongea na mkuu wa wilaya Temeke, Azam sisi tuko katika wilaya Temeke. Kwa hiyo tumeongea na mkuu wa wilaya Temeke Felix Lyaveva aje kuwa mkuu wa kuja kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo wa kesho kati ya Azam na wenzetu wa Simba Sports Club. Kuwaomba tu kingine ni waamuzi kuwa fair ili mchezo uwe ni burudani kwa wachezaji, uwe burudani kwa mashabiki, na vile vile mchezaji referee anapokuwa fair, wachezaji wanakuwa huru uwanjani kucheza na kufanya vitu vyao vile ambavyo wanavyo. Kwa hiyo tunaomba tu waamuzi wawe fair na mashabiki waweze kuona burudani nzuri katika mchezo wa kesho kati ya Azam na wenzetu wa Simba Sports Club.